Sasa kwenye stage namleta mlevi pekee mwenye akili timamu, kijana kutokea Dodoma, Tanzania, ni Mr. Tungi. Asante DJ, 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 asante.
Hello.
Nilikuwa naomba vibe kama tule aliyetoka. So vizuri unakuja sehemu ambayo unahisi kabisa hapa mbona kama sikaribishwi? Unakuta watu wamepoa, yani mpaka unaanza kujiuliza sasa hapa naanzia wapi? Au sio jamani, tunampa vibe atumpi? Asante. Naomba nimintroduce tena.
Ah.
Naam. Yes, kwenye stage sasa naomba nimlete kwenu kijana kutokea Dodoma, Mr. Tungi.
Komwe komwe, najivunia komwe. Tuitikie kwa pamoja. Tuende na hapo Walter kama hutaki sema. Panisha hapo tuondoke. Masumbuko vipi ndugu yangu, unasumbuka hata kunishika wewe? Vipi ndugu yangu? Unapata choko leo. Komwe komwe, najivunia komwe. Tunaitikia au mjafundishwa shule? Hata kama unaitikia tu support wenzio vipi? Komwe komwe, najivunia komwe. Basi utajichosha. Liwe kubwa liwe dogo, najivunia komwe. Ya komwe jamaa. Komwe nyewe hamjajua, mnamcheka mtu mwenye komwe, amjui support yake anayoipata. Komwe ni msaada. Kwa mfano ndugu yangu Tina, babake simtaji, ila kuna dada yangu anaitwa Tina. Ukiachana na matege, komwe pia analo. Jiulize, anaombwa namba asubuhi mpaka jioni. Wewe cute, unajiona cute material. Asubuhi napita deshi kama mgumba, uombwe hata namba. Komwe lina faida. Komwe una uwezo hata ukalitumia. Yaani kuna mtu analitumia kama silaha. Kimwasha mtu mmoja hospitali wanatafuta wamfanyie upasuaji. Komwe hilo hilo ukiwa mbunifu ubunifu sasa unaweza ukalitumia yani kama kifaa fulani cha ujenzi, unajua. Hata siku ya msiba unaweza kutumia kama koleo, yani kwa kubabeki. Sema kuna tofauti sasa kati ya komwe na ndonga. Tuje tuliweke sawa hapo. Sasa sio kasema tunaliweka sawa hapo. Kuna komwe na ndonga. Hapa kuna kakaangu mmoja nani Madevu. Kama maisha Mungu asamehe. Yule hana komwe na ndosi, ndonga. Kuba babeki. Yaani mpaka anajiulizaga hivi anapataga hata kweli muda wa kusikitika kweli. Maana mtu mwenye komwe kama vile ndonga lile, hata akitaka kusikitika kwanza lazima apate support sehemu. Unakuta kakumbatia mstimu. Pa, ndo anaanza kulalamika. Anasikitika. Jambo limeniumiza hili. Alafu baada hapo kusikitika anatakiwa apate kama dakika 10 za kwa sababu pale lazima kizunguzungu. Chekeni tu, bado mna vizazi mbweni. Kweli najua ninayo ndogo, sasa ndio ishike kama unashika sigara. Kweli hivi. Yaani unakashika hivi, unakavutia kwa ndani, acheni ushenzi basi. Ni ushenzi. Tunawavumiliaga tu. Mnatufariji, it's okay, tuna enjoy. Lakini mnatufanyia sio. Kubabe kila bora uendelee kuwafanyia hao wao. Mimi ukinifanyia, kubabe, yaani ndakuchoma na kisu cha mkunjo, you know, you know. Unasema una mpenzi.
Hivi unatambua kama mpenzi wako anatuambiaga yeye yuko single? Mnanishangaa nimependeza. Hii kanivalisha vunja bei wa suti bega. Nimewachanganya? Mimi mwenyewe sijielewi, wenyewe mnasubiri kunielewa, kubabeki mtasubiri. Yaani mtajichosha. Unajua mnapotaka kufanya maamuzi watoto wa kike mwe mnaangalia. Eti juzi nimekutana na kadada fulani kameniheshimu, akajajua mimi na mlevi. Kakaniambia kwanza kuna story nyuma ya hapo. Nikawa naelezewa. Unajua mimi kichwa changu kuna muda sometime yes, sometime no. Kuna dada ananielezea jinsi alivyobakwa, mimi ndo hisia zinanipanda. Sio akanishika. Yaani hadi anaongea yeye kweli inauma, lakini sasa najikuta mimi najiramba lips na waza kama ndo ningekuwa mimi. Bwana yule dada tukakutana akaniambia, Mr. Tungi, mwenzako Johnson kaniacha. Kanielezea, nikamwambia kwa nini? Basi sielewi hata nimemkosea nini. Kaniacha hata bila sababu, nimempa kila kitu. Hapo kwenye kusema tu nimempa kila kitu, hasira ndo zikaanza kunipanda. Nikamwambia kuba beki hivi mtu anajitolea anakupa kila kitu, unamwacha hii, una huyu hivi, una akili timamu, unapata choo kweli? Bro, sisi tunakaa Johnson sijui uko wapi. Johnson, wenzio tunahangaika kupewa kila kitu, hatupewi. Kuna muda unaweza kujipanga kama umekosea, ukaambia kaka sio huko. Unapata fursa bro, unamwacha mwanamke wa sampo hiyo, unampata wapi? Eti vunja bei unampata wapi? Nape, achana naye. Hao viongozi hao. Unajifanya unalalamika eti mimi na maisha magumu. Una maisha magumu unalala kwenye 5 kwa 6. Kuna watu wana maisha magumu. Mtu anakuta analala kwenye kagodoro kembamba mpaka inafikia tu anaamka saa 9 za usiku kupumzika. Serious. Alafu wadada, naomba nikwambie dadangu, kama umekaa na bwana wako mweupe akicheka mwanya kubabeki, ukizubaa kidogo amecheka sijui vishimo kwenye mashavu. Naomba tu mgeuke kistaarabu, mwambie mambo shogangu. Una sifa hizo, unajiita Juma, ongeza mwa mwana haramu wewe. Hii show ya wana, kuna wana mkasi huwa na nini? Show ni ya wana. Kuna kitu nataka niwaambie kabla sijaondoka. You know how you do? Nimepigiwa simu hapa. Yaani unaniangalia unahisi sijui nitawaambia kitu gani cha maana. Fanyeni mambo yenu, usiku umeenda huu. Katafuteni watoto, acheni ushenzi. Yaani mnakaa mnanisubiria mtajichosha. Kweli nawaambia mtajichosha. Washenzi.